Wajomba walikuwa wana nafasi kwenye jamii ya kufanya maamuzi pamoja na dada zao, kwa sababu hii. Kwa mfano mimi nimepewa hili jina la Mkapa kwa sababu nimezaliwa na mama halisi wa ukoo wa kina Mkapa,
Na Mkapa imetokana na ukoo wa mama
wa mama. Kwa hiyo wao walisimama upande wa kwamba mama hasingiziwi mimba, na ndio maana ulikuta wanakuja wajomba wanakuwa na nguvu. Mfano, zamani zile umekuja kuoa kwenye ukoo wangu, ilikuwa unakaribishwa kama kweli wameshaamini kabisa kwamba wewe na yule dada uliokuja kumuoa mna mawasiliano mazuri, wewe huruhusiwi kwenda kwenu. Unapewa eneo kwenye jamii yangu, jenga hapa. Asubuhi ya pili unaambiwa shamba hili hapa. Kama kuna ile jamii uliyokwenda kuposea ina mbuzi, kijana inatakiwa uanze kufuga mbuzi, mbuzi huyu.
huyu hapa.
Kwa hiyo kwa kufanya vile wanaamini wewe wanakukaribisha kwenye jamii, na ndiyo maana unakuta kiongozi hasa huyu anayeitwa chifu, ni lazima wahakikishe kwamba chifu tunayempa amezaliwa na dada yetu halisi kabisa kwenye jamii yetu.
Kwa maelezo hayo, hauoni kwamba inawezekana sasa upande wa baba akadanganywa mtoto akawa sio wa kwake?
Na ndicho walichokiamini kwamba upande wa baba lazima inawezekana hicho kikatokea ikawa kweli mtoto, lakini mtoto wa mama uhakikisho kabisa ni kutoa titi kumnyonyesha. Unajua huyu kweli ni mtoto wake. Ilikuwa inawezekana kabisa mtoto akazaliwa, mama ghafla akafariki, lakini wale wazee walivyokuwa na maarifa mazuri walikuwa wanaweza kumchukua msichana wakamtengenezea aina fulani ya mambo, matiti yakaanza kutoa maziwa na mtoto akanyonya akaendelea.
Na kwa hali hiyo sasa uaminifu ndani ya ndoa ulikuwa kiasi gani kipindi cha nyuma?
Kipindi cha nyuma uaminifu wa ndoa ulikuwa ni halisi kabisa, kwa sababu unavyoingia kwenye jamii yangu kwamba mimi nataka nioe msichana, haiishii hapo. Lazima watume wajumbe kwenda kuangalia kule ulikotokea kuna ugonjwa gani wa asili. Si unajua kuna jamii nyingine wana ukoma asilia, jamii nyingine wana TB asilia, jamii nyingine wana ugonjwa wa moyo, ingawa ugonjwa wa moyo sasa hivi anaumwa yoyote yule. Zamani zile ugonjwa wa moyo ilikuwa ni ugonjwa wa asili au huyo mtu anakula mafuta, mtu wa kufaidi faidi.
Mafuta mafuta.
Lakini sasa hivi hiyo haipo. Kwa hiyo kipindi kile walikuwa wanahakikisha, wewe ukija kwenye jamii yangu lazima watumwe wajumbe kwenda kudadisi kule kwenu. Kama kuna ugonjwa wa asilia sisi hatuukubali.
Ilikuwaje mpaka ikaamua kwamba tuanze kutumia jina la ubini wa upande wa mama tofauti na matumizi ya jina la baba?
Sawa. Sababu mojawapo ni ile mjomba kuwa na nafasi ya yeye ndio msemaji wa mwisho kabla ya chifu.